Karibu kwenye mahojiano yangu na kocha aliwahi kuwa kocha wa Yanga Princess Edna Lema Mourinho. Tumefahamu juzi ilitoka taarifa kwamba wamekubaliana kwa pande zote mbili, yeye na waajiri wake kwa maana ya Yanga kuachana na timu hiyo. Tuko naye hapa atazungumza sakata, maana mambo yamekuwa mengi. Kocha, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Shwari?
Poa kabisa.
Naona sasa hivi unatembea na bodyguard bwana.
Kawaida tu. Akitembea labda ingekuwa Guardiola ingekuwa kitu cha kawaida, nikifanya mimi tena watu hamtaki.
Watu tujazoea mambo hayo, ndiko naye hadi Edna unakuja kwenye bonanza una bodyguard.
Kila kitu kina mwanzo wake. Lazima tuonyeshe tofauti. Mimi kocha mkubwa, kwani nisifanye hivyo?
Ni kiasi gani unamlipa kutembea naye? Maana tunaona mabodyguard lakini wengi, lakini wewe mmoja,
Mimi siwezi kuzungumzia ni kiasi gani, lakini ni kiasi cha kawaida tu ambacho binadamu yote anaweza kukifanya. Kwa hiyo kwangu mimi nachukulia ni kitu cha kawaida tu.
Lakini uko comfortable kutembea naye.
Sana. Hao jamaa wametisha sana. Yaani hao ukisikia kampuni ya ulinzi KS Security, asia jamani hatari.
Sawa kocha, jana juzi kulitokea taarifa kwamba mmekubaliana kujiuzuru, kukubaliana kumalizana na waajiri wako wa zamani. Kumbuka itakuwa saa mwaka jana uliwahi pia kuondoka Yanga ukarudi. Nini kimekufanya umeamua kuondoka kwenye timu ya Yanga Princess?
Mimi kama binadamu, wakati mwingine furaha ya kocha ni kuwa timu inashinda mataji. Nimekuwa Yanga Princess muda mrefu sana. So niliamini kwamba pengine Yanga Princess inahitaji maisha ambayo yana Edna Lema, labda inaweza kufanikiwa. Na kukaa kwenye timu muda mrefu bila kupata mafanikio sio kitu kizuri, hasa kwa mimi mwalimu, kwa sababu sifa ya mwalimu ni kushinda mataji, kuona timu inakuwa na performance nzuri. Kwa hiyo pengine nimeona hiki ambacho kimetokea jana inaweza ikawa faida kwa pande zote mbili, kati ya Yanga na mimi pia. Najua Yanga wanakiheshimu kile ambacho kidogo nimekifanya, na mimi nawaheshimu kama sehemu ya familia yangu, lakini ilikuwa hakuna namna. Wakati mwingine timu kwanza alafu mtu baadaye. Wengine wanaweza kawa wamesikitika, lakini hebu tuache kwanza kwa kipindi hiki, nikae pembeni nione nini ambacho kinaweza katokea.
Tukiwa tumeanza kuifundisha Yanga msimu huu ulifanya maandalizi makubwa sana. Yanga haikuwahi kufanya pre-season ndefu kama hii ikiwa na kocha mkuu. Tumeona pre-season zake nyingi zilikuwa zinaungaunga. Watu waliamini huu ni muda sahihi sasa wa Edna kuipeleka Yanga kwenye nchi ya ahadi. Una nini la kuambia watu ambao walikuwa wanaamini hivyo?
Kwanza msimu huu ndio msimu wa kwanza ambao Yanga ameweza kutengeneza timu bora, kwa maana kusajili wachezaji wengi pengine kutoka nje na hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo huku nyuma hatukuwahi kufanya hivyo, lakini naweza kusema kwamba nimetengeneza Yanga Princess kwa kipindi kirefu na mpaka sasa hivi watu wengi wanaizungumzia. Ukizungumzia Yanga Princess hivi ni klabu kubwa, tofauti tu kwamba hajapata mafanikio kwa maana ya kutoa taji lolote, lakini ni klabu kubwa na mimi nimekuwa sehemu ya kuitengeneza hiyo jina la Yanga Princess. Kwa hiyo ilikuwa ni msimu ambao pengine tunaweza kwenda kufanya vizuri, lakini ni kitu kizuri ambacho kimetokea mwanzoni kuliko ingetokea huko mbele ya safari, kwa sababu huu ni mwanzo. Tumecheza mechi moja tumepoteza, na mimi nimekuwa nje ya timu. Mwalimu anayekuja ni wakati wake sasa kuiandaa timu mapema, kwa sababu ndio kwanza mwanzoni kuliko ambapo angekuta timu katikati. So wanaweza kufanya maamuzi sahihi kumtafuta mwalimu mwingine ambaye anaweza kwenda na hii kasi, kwa sababu ndio mwanzoni aweze kuisoma timu, aweze kuitengeneza kwa plani zake, aweze kufanya vizuri msimu huu.
Kupoteza kwa Fountain Gate kunaunganisha doti ya yeye kuondoka Yanga?
Hapana, siwezi kuamini hivyo kwa sababu hakuna kocha yote ambaye asiyefungwa. Kufungwa ni sehemu ya mchezo na hakuna kocha ambaye anapenda kwenda kiwanjani kufungwa. Kwa hiyo watu wanaweza katafsiri kwamba kwa sababu labda mimi nimefunga mechi ya Fountain Gate. Hakuna sehemu ambayo klabu imesema tumemwondoa Edna kwa sababu amefunga mechi moja. Hakuna, kwa sababu sizungumzii tu mechi ya juzi tulifungwa na Fountain Gate. Ndani ya misimu yangu mitatu nimekaa Yanga nimefungwa mechi 5. Kwa hiyo sio rekodi mbaya kwangu mimi. Kwa hiyo kufungwa na Fountain Gate inaweza ikawa sababu, lakini sio sababu kubwa ya kunifanya mimi niondoke. Inawezekana, na mimi nimewapongeza viongozi kwamba wao walinipa ajira na tumekubaliana kwamba mimi niondoke. Kwa hiyo kwa wema kabisa tumeachana na maisha mengine yaendelee, ibaki kwa klabu ya Yanga inahitaji mafanikio. Pengine kwa sasa ilikuwa sio wakati sahihi wa mimi kwenda kwenye kuyatafuta hayo mafanikio. Kwa hiyo ndio maana mimi nikawa niko pembeni na watu wengine wataendelea pale ambapo nimeishia.
Unadhani huna deni mbele ya Yanga?
Inawezekana nikawa nalo hilo deni, lakini kwa sababu imetokea hivi, hilo deni siwezi kulilipa kwa sababu tayari niko nje ya timu. Kwa hiyo kama deni lilikuwepo ningeweza kulilipa, lakini kwa sababu sipo, kwa hiyo mimi na wao hatudaiane.
Ugumu ulikuwaje? Maana yake baada ya kufungwa mechi Tunatangaza umeondoka, wachezaji wako, kwa sababu asilimia 90 ni wachezaji ambao wewe umewapointi na umekuwa nao kwa muda mrefu, kisaikolojia ulioandaaje kwamba jamani wanangu mimi ndo naondoka?
Ilikuwa ni wakati mgumu sana baada ya kuipata ile taarifa, wakati mgumu ambao pia mwenyewe ulinitesa kwa baadhi ya wachezaji wangu, kwa sababu hakuna ambaye alikuwa amekubali mpaka sasa hivi, pengine wengine hawajakubali kwa sababu siishi na wale watoto kama mwalimu, naishi kama mama, naishi kama dada, naishi kama mshauri kwao. Kwa hiyo wengine waliamini kwamba mimi nilikuwa ni mtu sahihi kwao. Hata ukiangalia wachezaji ambao ni wageni waliona kwamba huyu ni kama mama yetu, kama kocha. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa wale watoto wa kike kuwa wawazi kwa mahitaji yao wakinifikia mimi, kwa sababu mimi ni mwanamke mwenzao. So naweza kusema sio rahisi kwa wachezaji kupokea, lakini nimezungumza nao, nimewapa moyo kwamba mpira ni kazi yao na waiondoe hiyo akilini mwao, kwa sababu wao wanatakiwa kucheza mpira, kupambania klabu yao ili waweze kupata mafanikio. Mimi ni coach, kama ilivyokuwa wachezaji wanaweza kucheza leo hapa, kesho wako hapa, akaondoka, maisha mengine akaendelea. Kwa hiyo mimi nimewapa usia, nikawaambia watulie, wacheze mpira na nawatakia kila la heri, na nitakuwa na wasapoti kwa maana kwamba wale ni kama watoto wangu, haijalishi kwamba mimi niko nje ya timu, lakini naweza kwenda uwanjani pia, hata kuniona nikiwa niko jukwaani wanacheza, nikiwa sehemu ya shabiki, hakuna ubaya.
Unatamani kuendelea kufundisha ligi ya ndani ama unaona sasa hivi ni basi utafute ligi ya nje ama uachane tu na football?
Kocha hawezi kuchagua kufundisha nje au ndani. Mimi nafikiri ni nafasi ikitokea kokote naweza kufanya kazi, iwe Tanzania au nje ya Tanzania. Lakini mimi nafikiri kazi yangu ni kufundisha mpira, na mimi kwa career yangu bado ndio kocha ambaye nachipukia kwa upande labda wa wanawake. Naweza nikawa na muda mwingi, wakati mwingine hata kilichotokea jana ni sehemu ya mafundisho kwangu mimi, nijifunze kuona ni jinsi gani naweza kuwa bora zaidi.
Jicho lako limeona ushindani wa namna gani katika hii michezo ya raundi ya kwanza ya ligi kuu?
Ushindani ni mkubwa. Sijaona timu ambayo imefunga goli 3 au goli 4. Ni kwa mara ya kwanza inatokea hivyo kwamba waliotarajiwa watashinda wamefungwa, labda hatujawahi kuona ligi inaanza ikakosa magoli 5 6. Kwa hiyo ni ligi ambayo itakuwa na ushindani, itakuwa na upinzani mkubwa, vilabu vingi vimejiandaa. Kwa hiyo yeyote ambaye atakuwa bingwa msimu huu atakuwa amefanya kazi ya ziada.
Katambulishwa Sebastian Nkoma ambaye aliwahi kuwa kocha wa timu ya taifa lakini pia wa Simba. Umefanya kazi Yanga, una nini la kumwambia Seba?
Kwanza mimi Seba namzungumzia kama baba yangu na kama mwalimu wangu. Seba ndo amenitambulisha kwenye mpira kama coach, nimefanya naye kazi kwenye national team. Kwa hiyo mimi nimtakie kila la heri, naamini ni kocha mzuri, alinifanya mimi nikasimama peke yangu kama kocha. Leo ameenda kuchukua nafasi yangu. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuona mtu anabadilishana kazi yeye na mtoto wake. Kwa hiyo kwangu mimi nimetoka mimi, lakini alienda pale ni kama mzazi wangu kwenye mpira, ni mmoja mtu ambaye amenisaidia pengine kufika mpaka hapa. Kwa hiyo mimi namtakia kila la heri na naamini anaweza kuivusha Yanga Princess, kwa sababu kama jambo limemshinda mwanafunzi wake, nafikiri mwenyewe mwalimu ataliweza.
Uliwahi kudhani siku moja ya Nasibu na Sebastian Nkoma angefundisha Yanga?
Aya, ni wewe kuwaza, kwa sababu aliingia kwenye mpira wa wanawake, ni kocha wa kwanza kuipa taji timu ya taifa ya Tanzania ya upande wa wanawake. Kwa hiyo wakati nafanya naye kazi nilijua uwezo wake, ana uwezo mkubwa na ni mtu ambaye nimekuwa nimekishana naye mawazo mara nyingi, sio kwa sababu alikuwa Simba au kwa sababu alikuwa wapi. Hata vile ambavyo alikuwa hana timu tunazungumza kama sehemu ya familia. Kwa hiyo mimi nampa baraka zote, naamini kuna kitu cha ziada ataenda kukifanya katika timu ya Yanga Princess.
Huu ulinzi utakuwa unatembea nao kila sehemu ama tulio kwa ajili ya Bonanza?
Hapana, sio leo tu. Nitakuwa nao muda wote, nikihitaji nitakuwa nao.
Ukihitaji utakuwa nao.
Yes.
Mwambie neno moja mashabiki zako, lakini mashabiki ambao wanapenda soka na wale ambao walikuwa wanakudharau, sasa hivi una mlinzi, namuona hapa ni K4S Security.
Mimi siamini kwamba mtu anatakiwa kunipa heshima kwa sababu natembea na mlinzi au nalindwa labda na K4S Security. Mimi nafikiri peke yangu najitosheleza kupewa heshima. Kwa hiyo hii ni kama nyongeza tu, ni kitu cha kawaida. Unaona Ulaya mpaka wachezaji wanakuwa na walinzi wao. Kwa hiyo ni kitu tofauti ambacho pengine mnaweza mkakiona kwa coaches wa Tanzania au wa Tanzania kitu kama hichi. Kwa hiyo kwenye football inawezekana mimi ndo ni kocha wa kwanza kutembea na ulinzi. Kwa hiyo watu wengine wajifunze vitu kama hivi, unaweza kuona vitu virahisi kwa sababu sisi tunatembea mtaani kwenye familia football kuna watu wezi wanakaba watu. Kwa hiyo nikiwa na ulinzi na kwa kidogo nimejiachia na kwa niko salama zaidi.
Kwa ukiwa na ulinzi wa K4S Security inakuwa uko comfortable sana.
Sana, kwa sababu najua ulinzi upo. Sasa siwezi kana natembea naongea na simu mara kibaka kaja na bodaboda kanipola, lakini akiwepo huyo muda wote anakuwa ananilinda, kwa hiyo nakuwa na amani zaidi. Afu wakati mwingine unaenda sehemu kama hizi wanakufuata watu ambao hawaeleweki, pengine waweza wanachanganya umo umo. Kwa hiyo ukiwa na watu kama hawa kidogo purukushani inapungua.
Sawa bwana kocha, niseme asante na kutakia siku njema.
Asante sana.